Rais Kikwete ametoa agizo hilo Bagamoyo mkoani Pwani katika uzinduzi na uwekaji wa jiwe la msingi wa mchakato wa ujenzi wa bandari ya kisasa katika eneo la Mbegani utakaogharimu zaidi ya shilingi trilioni 12, ambapo pamoja na mambo mengine katika hafla hiyo akampandisha cheo kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya bandari Tanzania na kuwa mkurugenzi kamili wa mamlaka hiyo.
Undeni kikosi kazi, task force ya kupitia mtu mmoja baada ya mwingine, mhakiki yeye ana rasilimali gani, amelipwa nini, anastahili kulipwa nini. Na jambo linalotia mashaka ni kwamba ukishaondoa ile fomu namba 1, ukinyofoa, huna hakika kama huyo mthamini na wenzake hizo pesa hawajalipwa wao, wao wakaenda kuwalipa wananchi pesa kidogo. Ndio maana nasema tusiendelee kama hana madhambi hayo, lakini sisemi ndio mmefuta kazi, akatafutie kituo kingine tu, aende akathamini huko. Hapa anapoleta gozigozi hapa, tutafute mtu mwingine.
Kadhalika, Rais Kikwete pamoja na kusisitiza umuhimu wa amani katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu, ameitaka sekta binafsi nchini kama injini ya kukuza uchumi kutumia fursa hiyo ya uwekezaji kwa kuzingatia utaratibu uliowekwa.
Tutaendelea na azma yetu ya kuleta miundombinu katika eneo hili, kuwezesha ujenzi wa bandari na viwanda kwenda kwa pamoja na kukamilika kwa wakati. Milango yetu iko wazi na tutafanya hili kila lililo ndani ya uwezo wetu kufanikisha mradi huu kwa wakati. Pale itakapokuwa hapana budi, tutashirikiana na wabia wetu kuona uwezekano wa kugharimia ujenzi wa miundombinu na kwa ubia. Sekta binafsi nayo itakaribishwa katika uendelezaji wa miradi kwa utaratibu wa PPP.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa ukanda wa uwekezaji nchini EPZA, Kanali mstaafu Joseph Simbakalia, pamoja na kuwashukuru wananchi wa vijiji vya Zinga, Kondo, Mlingotini, Pande na Kilomo kukubali kupisha maeneo yao zaidi ya ekari 9,000 baada ya serikali kutangaza eneo rasmi la Bagamoyo kuwa ni la kiuchumi, ikiwemo ujenzi wa mradi wa bandari, amesema wananchi walioguswa na mradi huo watanufaika na mabadiliko makubwa yanayotarajiwa kutokea.
Mradi wa bandari ya Bagamoyo ni mojawapo ya miradi inayotekeleza kwenye sehemu ya eneo hili. Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa dhati wananchi na viongozi wa ngazi zote wa wilaya ya Bagamoyo ambao wametoa ushirikiano mkubwa sana kwa EPZA, mamlaka ya bandari, katika hatua mbalimbali za kukaribisha na kupisha mradi kuweza kuendelezwa kwa manufaa ya taifa letu.
In September 2011, when I first met with President Kikwete and Foreign Minister Membe in Washington, D.C., they both extend warm welcome to me for serving as the ambassador of China to Tanzania, and they all wanted me to help to push forward our two countries' cooperation on the project of Bagamoyo Port.
Awali serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi ilimuhakikishia Rais Jakaya Kikwete kwa wananchi wa Pande na Mlingotini waliopisha mradi huo watajengewa nyumba katika eneo la Kidagoni, ambapo pia katika hafla hiyo wabia wa mradi huo nchi ya China na Oman na serikali ya Tanzania zilitiliana saini mikataba muhimu ya ujenzi huo, ambapo pia Rais Kikwete na viongozi wa nchi hizo walichanganya mchanga eneo la bandari kama ishara ya kuanza kwa ujenzi huo. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya Mbegani vilivyopo mjini Bagamoyo mkoani Pwani, ambako kutajengwa bandari mpya ya kisasa ambayo itaongeza fursa za uwekezaji hapa nchini. Naitwa Futuna Suleiman, ITV Bagamoyo.